Watoto siwakumbuki, sijui ni wawili, ila wakija naweza kuwatambua. Dada zangu hao nawakumbuka ni Enea na Unulia. Aliyemuoa dada yangu simjui.
Ni umbali wa kilomita 160 kutoka Iringa mjini hadi kufika nyumbani kwa mzee Mawesa Kilagalila, kijiji cha Ihefu wilayani Mufindi. Mzee Kilagalila mwenye umri wa miaka 94 amekuwa akitaabika na ulemavu wa miguu kwa miaka 60, ikiwa ni robo tatu ya umri wake. Bi Enea Kilagalila ambaye ni dada wa mzee huyo anaeleza jinsi gani kaka yake alipata ulemavu.
Kaka yangu ghafla aliugua ugonjwa wa ajabu usiojulikana. Tulijaribu kumpeleka kwa wataalamu wa tiba za asili kama kina Kilumika. Kwa kipindi kile walijaribu kumpikia dawa, lakini hakufanikiwa kupona. Miguu ilikosa nguvu na akabaki kuwa mlemavu wa kutambaa tu hadi sasa.
Je, ni ugonjwa gani ambao ulimpata mzee Kilagalila? Huyu hapa mtaalamu wa chanjo kutoka wilaya ya Iringa, Bwana Sospeter TR.
Ugonjwa wa polio ni moja ya ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya polio, ambavyo ugonjwa huu unampata mtu kwa njia, unamwambukiza kwa njia ya kinywa pale anapoweza kula kinyesi, ambao wadudu hawa wanaenda kuharibu mfumo wa neva na kuweza kumletea ulemavu mtu ambaye amepata kula kinyesi. Kwanza hauna tiba, lakini ikitokea mtu amepata ugonjwa atatibiwa kutokana na zile dalili ambazo zinaonekana. Dalili za ugonjwa huu, kwanza mtu akipata wadudu wa polio au ugonjwa huu wa polio, kwanza viungo vyake vinakuwa havina nguvu, maanake misuli inashindwa kufanya kazi kama ilivyokuwa awali. Pia anaweza akapata homa mgonjwa wetu, lakini pia anaweza akapata dalili ndogo kama kutapika, viungo kuuma, kula kwa shida, kushindwa kumeza chakula. Lakini pia viungo vyake mtu huyu vinaweza vikapata ulemavu wa ghafla ambao unaweza kumpelekea akapata ulemavu wa jumla. Chanjo ya polio imekuwa ikitolewa katika kundi la watoto chini ya miaka 5. Mara tu mtoto anapozaliwa anatakiwa apate chanjo ya kumkinga na ugonjwa wa polio. Na baada ya kuzaliwa atatakiwa tena kurudi wiki ya 6 kuweza kupata chanjo, na baada ya hapo atakuwa anapangiwa huduma zake za kliniki kila baada ya mwezi mmoja aweze kurudi kupata chanjo zake mpaka atakapotimiza dozi zake 3.
Kuna baadhi ya jamii ziliutambua mapema ugonjwa wa polio, hivyo kupitia wataalamu wa dawa za asili zilifanikiwa kuwanusuru watoto wengi wenye ulemavu.
Yule mganga akashauri kila siku asubuhi mapema kabisa mpelekeni mtoni, sehemu ambapo kuna maji mengi, alafu mnamchovya kutoka kiunoni mpaka miguuni, mwekeni kwenye maji yale ya baridi sana. Siku moja katika kuchanja wakakuta kuna dalili kidogo ya damu, na walipomchukua mtoni wakakuta kidogo naanza kushtuka, yale maji kichovyo hii, nikaanza kidogo kushtuka, wakajua uponyaji unaendelea. Basi zoezi likaendelea likaendelea likaendelea, mwishowe kaonekana miguu inaanza kupata nguvu.
Watu wengi waliokumbwa na ugonjwa wa polio, ndoto zao za maisha zilizimika na kupelekea kuwa na jamii tegemezi ambayo inahitaji msaada kutoka serikalini na kwa watu binafsi ili kuweza kupata mahitaji muhimu kama chakula, malazi na mavazi, mahitaji ambayo inayakosa familia ya mzee Kilagalila.
Ugali wa kibereki, mboga
Napenda kula ugali wa mahindi yaliyokobolewa na kulowekwa. Napenda kula mboga za majani na nyama, lakini hatuna, kwani hata bondeni huko anakolima dada yangu siku hizi havipo.
Ya majani nayo
Tunaomba watu watusaidie, kwani kama unavyoona hatuna mahindi ya kutosha, nyumba yenyewe ndiyo hii.
Mimi ni Kaunta Erasto Mgaya.